Na mabaibui tu anaitwa Alitabani, yaani mepesi, hata ukivaa nguo kwa ndani unaonekana jinsi ya umbile lako.
Mimi nakwambiaje, Ngwea is back tarehe 29.
Wao waandike, ila kumbuka mi pia naandika, afu mi naandika sana ujue.
And it's another beautiful time you get to hang out with your bro, it's your boy Sam Misago right now kwenye TV yako. Of course, naizungumzia EATV na show on air ni ENewz. Asante sana kwao Coca-Cola ambao anatupa mashavu right now na kuweza kui-air hii bonge moja la show. Of course, you can Twitch, you can Facebook, you can Instagram about chochote ambacho unakisikia na kukitazama kutoka kwenye ENewz. Usikose mastori kibao kutoka Bongo. Umeona bana, TID mnyama representing Kino Clean anakuambia kwamba Ngwea anarudi, as in Ngwea back to life tarehe 29 mwezi huu wa 5. Can't wait. Lakini pia at the same time Bi Hindu anakuambia Bongo Movie imechafuka. Yes, Young Killer naye pia akawataja Madon kwenye joint yake mpya. Ni miongoni mwa story ambazo ni kubwa kwenye ENewz ya leo. So, you don't wanna miss, you don't wanna switch the channel. Tuwe pamoja muda kama huu ni kufahamishe mengi mengi pia kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. I know wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia kinoma what's happening, what's trending kwenye mtaa wako, kwenye nchi yako na labda kwenye nchi tofauti duniani. But basically what's trending today hapa Bongo inahusu hii video ambayo inamuhusu msanii wa WCB, namzungumzia Harmonize kutoa vesi fulani hivi ambazo zinatajwa kwamba zimemlenga Wema Sepetu. Of course yalichana sehemu fulani, unaweza kusema asilimia kama 80 hivi ya hiyo vesi, alafu hizo asilimia 20 zikamaliziwa na watu ambao walikuwa wamemzunguka Harmonize wa WCB. At the same time Wema Sepetu naye alikuwa ana kitu cha kupost juu ya hizo kauli ambazo alizisikia kwenye hiyo verse ya Harmonize, na baadaye pia usiku fulani hivi Idris naye akatupia posti fulani hivi kunyoosha maelezo juu ya hisia zake baada ya kusikia na kutazama hiyo video.
Taga uzuri wa nyumba sikufanya utembee peku. Sister Du usitoe mimba kesho ulie ka
Kwenye Shortback leo, umeona bana, kwenye Shortback leo katika ENewz ya EATV tunarudi nyuma kinoma na kuangalia miongoni mwa ndoa ambazo ziliandikwa kufuatiliwa na blogs, umeona bana, na vyombo kibao vya habari duniani. Ilikuwa ni ndoa ya rapper Kanye West na Kim Kardashian. So ilikuwaje? Ilikuwa vipi? Mnazikumbuka zile picha za them days? Unaweza kaitazama right now kwenye Shortback ya ENewz.
Hii ni ENewz Short Back. Mei 24 mwaka 2014, nyota kutoka familia maarufu duniani isiyoisha vituko, familia The Kardashians, Kim Kardashian na rapper Kanye West walifunga pingu za maisha katika mji wa Florence nchini Italy. Hapo awali walipanga kufanya harusi yao katika mji wa Paris, Ufaransa, lakini baadaye walibadili mawazo na harusi hiyo ilifanyika katika jengo lililojengwa karne ya 16, Fort de Belvedere, ambalo walilikodi kwa zaidi ya dola 400,000 za Kimarekani. Harusi hiyo ilihudhuriwa na wageni wengi mashuhuri. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Are you ready?
Bana, yes, endelea kuifuatilia hii news ya EATV right now. Asante sana kwa Coca-Cola ambao ananipa msisimuko sosi kama tiki na sishikiki pale ambapo nakuwa na roll na ENewz ya EATV right now. Ni your boy Sammy Sago, of course, TID representing Rada Entertainment, Kilo Klein, namzungumzia Top in Da akiwa miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu kinoma na Albert Mangwair. Yeye amezungumza na kusema kwamba kuelekea kwenye ile siku ya kumbukumbu ya kifo cha mshikaji wake karibu Albert Mangwair, wasanii wa muziki wa Bongo Flava, rap, hip hop, wasanii wote Tanzania wanaruhusiwa actually kufanya chochote kwa ajili ya kumbukumbu ya Albert Mangwair.
Sisi officially kama Rada Entertainment inatugusa zaidi ya mtu mwingine yoyote, lakini despite the fact kwamba we are the only people who are very close to Ngwea labda physically, lakini kuna watu walikuwa close na Ngwea spiritually, mentally, wanakaa mbali huko. Mimi nawapa nafasi pia nao wafanye chochote.
Ruksa.
Ruksa, sababu unajua huwezi kumzuia mtu tena yani Ngwea ni mtu wa watu. Mimi nawaruhusu, yani nawapa go ahead zote, I'm giving them blessings kutoka kwangu, kutoka M to the P, Mira family, mtu yote anataka kufanya chochote cha Ngwea memorial, as long as amewasiliana na mama Na kuna percentage si tunajua inaenda kwa mama, tuko tayari.
Binadamu tunazaliwa na tana danja, kila moja tafukiwa, kifo kina ujanja. Ulikuwa kama rafiki na really inspire, kwani sini upende mziki na nisije retire. Najua mnajua kusahau sio rahisi, wote tunapita, ipo siku mtani misi. Kama kiondoka leo au kesho usiwe tabu, tunakula kwa jasho ila kifo kina dabu.
Narudi tena, sisi tukiwa kama kampuni ambayo marehemu alikuwa kama rais wetu, tuna mamlaka makubwa ya kufanya hii kitu tukishirikiana na familia na mama. Tuna baraka zote za mama, sio mara ya kwanza tu. Na katika concert hii kuna percentage inakwenda kwa mama pia, hiyo iko wazi na itatangazwa wazi, na sio hiyo tu, pia kutakuwa na vitu vingi sitaki kuweka wazi. Kutakuwa na watu kibao tumewalika ambao tutakuja ku celebrate nao, tuta raise foundation. Kuna kitu ambacho Rada Entertainment imekianzisha, so far so good. It's like Albert Mangwair's foundation, which is tributes to his life and music, ambayo watu watakuja wataangalia life yake, wata experience, ni kitu kama hiko.
Nta miss daddy, nta miss mama, nta miss Sisi Zoo, nta miss Dodoma, nta miss Kenyama, nta miss Dar es Salaam, nta miss Kinondoni na ntawa miss Wanyama.
Yes, tuendelea na ENewz ya EATV, na kama ambavyo umemsikia TD ni kwamba you free, you can do whatever you want, just representing your boy Albert Mangwair. At the same time, kazi za msanii baada ya kifo chake huwa zinazidi kusikilizwa kwenye radio, unaona bana, kuchezwa kwenye TV, at the same time ku trend online. Lakini pia kuna watu ambao bado wanaendelea kuuza ringtone na kuuza CD na kazi za Albert Mangwair. So Top in Dar ameulizwa na ENewz nani kwa sasa anasimamia mauzo, umeona bana, ya kazi za Albert Mangwair baada ya kifo chake.
Mimi bwana sio msemaji wa familia. Ngwair has a family, na unavyofanya mikataba kama hii kunakuwa kuna mabeneficiary. Unajua kuna watu ambao kama wewe utafariki au mimi nimefanya mikataba kama hii na najua kuna vipengele vinasema kama oh, ukifariki nani atakuwa beneficiary hivyo nani. Kwa hiyo ameacha hivyo vitu, mimi sio muongeaji mkuu.
Unamwachia nani? Wewe ndio rafiki yake mkuu lakini.
Atakuwa amemwachia mama yake tu ndo ambaye ana Ni kweli, na hivyo ndo
Kweli? Mamake anawafahamu watu wa mitandao, watu wa ringtone.
Yes, nafikiri hivyo vitu sheria zote zimeshafanyika, so far so good.
Na mamake ananufaika.
Ananufaika nafikiri. Sina uhakika sana sababu wewe unajua tena networks zetu kama umekufa TID unamuibia nyimbo yake atashinda mtu kafariki. Wewe unajua mwenyewe. AY na FA wanaibiwa, wapo hai. Itakuwa Mangwair. You know what is this? Hebu soma hapa. She got a gun. Mikasi. CNN. Ghetto langu. Fly away aka nani? Mimi. You know what's that supposed to mean? That this is my dog. That's just a dog. He's in my soul. Kwa hiyo mimi ukiniambia masuala album mwingine, naona those are fake people walikuwa wanataka tu kupata fame kwa sababu Ngwair amefariki. Kila mtu nilikuwa naye jana pale, but they know nothing about Ngwair. Hamna mtu. Sisi tuna project na jamaa yetu. You will hear it soon, inshallah.
Okay.
Yeah.
La mwisho?
La mwisho ndo kwamba tuna celebrate maisha yake tarehe 29, Maisha Basement. Tutakuwa na Mira, tutakuwa na M to the P, tutakuwa na Jafarai, tutakuwa na Jemo, tutakuwa na Izo Business, Jordan, D120. Are you singing? Are you rapping?
Are you ready? You ready?
Yes, hii ni ENewz ya EastAfricaTV ambayo tuko powered right now na Coca-Cola. Mwigizaji mkongwe katika filamu Tanzania na pamoja na maigizo, namzungumzia Bi Hindu, amepata nafasi ya kuchangia kile kitu ambacho yeye anaamini kwamba kinapelekea filamu Tanzania au Bongo Movie kuporomoka. Kwa mtazamo yake yeye anasema kwamba siku hizi vijana wamekosa mambo mawili ambayo ni Vipaji na maadili, na labda hivyo ndio vitu ambavyo vinapelekea bongo movie kuporomoka.
Hakuna kipaji sasa hivi, hakuna. Mradi mtu akiwa hawara yake atakuja atampanga, lakini sio wote wenye tabia namna hiyo. Kuna wengine hawana tabia namna hiyo. Ndio maana utakuta hata wale wasichana sasa kucheza picha ndani anaringa, na wewe anakufanyia fedhuli. Hata ukimwambia mjukuu wangu hivyo sivyo, fanya hivyo, bibi asi vipi, sio mambo ya sasa, amepita na wakati na nini, kwa sababu anajua ule kama sio mpiga picha, director mwenyewe au sijui nani mule ndani wale wakubwa wakubwa, mchati wake. Sasa wewe utakiongea nini? Wewe umebaki pale unangojea 200 yako ucheze picha, ukimaliza uondoke. Lakini mara kwa mara hawa wanaochezesha watu, yeye anavotunga picha yake atizame hii picha ninaitengeneza vipi, maadili hapa kwetu yakoje. Baba yake mzazi saa nyingine ataitizama hii picha, mara anambia, bwana toa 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 hii picha, mtoto kaenda kucheza namna hii. Mimi kusema ukweli, naitaka kazi yetu irudi nyuma, ichukue maadili yale yale ya kwanza, kwa sababu mbele tunakoendelea watoto wajukuu zetu watakuja cheza wazi tu. Unakuta sasa hivi mpaka tumeshuka, hakuna sasa hivi, kwa sababu mtu ana yale waokota watu wawili watatu, mradi akiambiwa wewe utavua nguo, basi anakuja kucheza picha. Haina maneno ya maana, haina maadili ya kupendeza, yani haifundishi kitu chochote isipokuwa kinafundisha ubaya tu. Mtu anataka kucheza picha, ambia mwanae toka mpige vibao. Watoto sasa hivi wana akili, basi kuna hivyo picha mbaya ile. Au vipi? Wanatoka tena wana miaka 7 tu 6. Utamuongopea nini mtoto wa leo? Wakati wewe mzazi wake ushacheza nyama za mapaja zinakuning'inia. Uko pale sijui juu ya kiti, unaongea vitu vya ajabu, watu wanapanda juu ya vitanda wanafanya vitu vya nini? Si na watu weupe wapi na wapi? Wapi na wapi? Mimi mamangu amefariki. Kulikuwa na mabaibui tu anaitwa Alitabani. Yaani mepesi, hata ukivaa nguo kwa ndani unaonekana jinsi ya umbile lako. Alipigwa pale around about ya Uhuru, bakora enzi ya jamaa. Akapigwa mgeza ta ta, kwa nini unatembea wazi? Na hali alivaa buibui, lakini buibui halina thamani. Leo kaifa mtoto yule anaonekana yuko vibaya. Kwa nini watu wasiwaruhusu watu wa barabarani watie bakora wanaotembea wazi? Mtoto wa kike anakwenda kuvaa kipensi namna hii.
It is your boy Sam Misago coming to you right now kupitia ENewz ya EATV. Young Killer mwanabana anazidi kutoa ngoma kali every day, every day, so we gotta give a shout out kwa Young Killer. This time amefanya collabo na Mr Blue, rekodi inaitwa Kumekucha. Tofauti na ngoma tofauti za rap na hip hop zinapokuwa zinatoka, huwa wanakuwa na kodi fulani hivyo, wanasema kwamba PDG hawatwaji kwenye nyimbo za hip hop au nyimbo za rap. Well, Young Killer has got something new going on. Of course tunawasikia ma PDG huwa wanatajwa kwenye ngoma fulani hivi za kina Shetta, za kina Tunda. This time pia Young Killer akawatupia pale kati Chief Kiumbe na Musa Babas. Why tunaye Young Killer kwenye ENewz?
Ukweli unaishi, uongo unakufa, na maneno hujengwa na maandishi, kwa kuwa udongo unanyufa. Nadhani walisema wenye mistari kwenzi zao. Kiukweli kabisa sidhani kama kuna tatizo lolote, kwa sababu mimi binafsi ukweli naujua kwamba mimi nimesaidiwa katika maisha yangu mengine. Hizo nimeona ni fadhila mojawapo ya kumrusha mtu, kwa sababu furaha yangu sina cha kumlipa zaidi ya hiki.
Nasikia wanapenda sana kurushwa madoni hao.
Sijui wao, kwa sababu mimi nilirusha kwa mapenzi yangu.
Ule mtonyo nilokupa Young Killer, hebu nitaje jina.
Hapana, so haijawahi kuwa hivyo.
Kweli?
Yeah, haijawahi kuwa.
Tutegemee Chief Kumbe na atakupa gari.
Hayo ni maisha. Haya ni maisha na kila mtu anapenda maisha mazuri. Endapo inatokea nimepewa gari siwezi kataa mzee, kwa sababu haya maisha mzee. Sio utaratibu wangu. Endapo nitavutika hata wewe B120 bwana, mimi nakupa mashavu yako, kama kuna namna au moja au nyingine utakuwa umenifurahisha na nimeenjoy kwa upande wangu. Nakupa mashavu kwa sababu ile ni kumbukumbu. Nilikuwa kimya kidogo, kuna vitu nimesaidiwa, ushauri, mawazo mpaka hapa ambapo nipo. Aidha nisingekuwepo. Kwa hiyo mawazo yao yamenijenga na mpaka naachia wimbo wangu. Kwa hiyo nimeona niwarushe kwa sababu ni moja ya furaha tu.
Hauhisi kama wanawapa cha kuongea na cha kuandika kwenye ngoma zao watu kama kina Nay wa Mitego?
Wao waandike, ila kumbuka mimi pia naandika, afu mimi naandika sana unajua. Kwa hiyo mimi ukinichana mimi nitakuchana vile vile, afu nitakuchana vizuri tu.
Na raha napoikumbuka Rock City yo, bora kushinda njaa kuliko kushinda studio. Furaha kuchezwa mwili na mpenzi kuliko kuchezewa akili na washenzi.
Are you ready?
Yes, tuendelea na story kutoka nje. Hii ni ENewz ya EastAfricaTV, tuko power na Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago. Kizz Daniel miongoni mwa wasanii wakubwa nchini Nigeria amefanikiwa kuingia kwenye chati kubwa za album au za mauzo ya album inayofahamika kama World Billboard Album Charts. Umeona bana, World Billboard Album Charts zini album za dunia nzima ambazo zinafanya vizuri. Umeona bana, na of course wanauza album zao kupitia iTunes na wamaanisha wasanii wengi kutoka Nigeria. Kizz Daniel na albamu yake ya New Era iliyotoka tarehe 15 mwezi wa 5 2016 ikiwa ina single kama Woju, lakini pia single nyingine kama Mama imefanikiwa kugonga namba 8 kwenye World Billboard Album Charts. Na Kizz Daniel ametajwa kwenye list ya wasanii wengine kutoka Nigeria ambao wameshawahi kuingiza album zao kwenye chati hiyo, akiwa ni Reminisce pamoja na nani na Two Face Idibia ambao kwa sasa anafahamika kama nani, kama Two Baba.
If you buy infinity, would you buy for me, oh? When I'm in captivity, would you come for me, oh? Step into the light and let me see your face.
Family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets.
So nyingine ambayo ni kubwa mbele na muhusu msanii aliyefanya Panda, namzungumzia Desiigner. Yes, Desiigner ametangaza rasmi ujio wa albamu yake mpya iliyopewa jina nani? The Life of Desiigner. The Life of Desiigner, ukisikia tu haraka haraka na kupelekea kwenye album mpya ya Kanye West ya The Life of Pablo, eh? Yeah man, kwa sababu Desiigner kwa sasa yuko chini ya Good Music ya Kanye West, amepewa ruksa na baraka kutoka kwa Kanye kuita albamu yake The Life of Desiigner na inatoka hivi karibuni. So far hakuna tarehe wala list ya ngoma ambazo zimeshatolewa ambazo zipo kwenye album hiyo, ikiacha kwamba ameshatoa Panda na imegonga namba 1 kwenye Billboard Hot 100 baada ya miezi 4 ya kutoka. Issue mbili kubwa ambazo zinamhusu Desiigner ni hizi. Moja, amepondwa kinoma kwa kurap kama Future. Mbili, 50 Cent alisema kwamba huyu rapper hana maisha marefu kwenye game kwa sababu kwanza ngoma yake ya Panda amebahatisha. So tunachokifanya ni kusubiria kumuona kwenye albamu yake atatisha au 50 Cent was right alivyosema kwamba dogo kabahatisha. Kwenye ENewz takufahamisha yote hayo.
Panda, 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 panda.
Yes, and it's time for your favorite segment. I know you're gonna like this. Of course, tumepata macheche kutoka kwa mameneja kibao wa wasanii tofauti wa muziki wa Bongo Flava, but so far hatujawagusa mameneja fulani hivi, si ndio eh? But this time Mubenga tumemuibukia nini kitani kwake Mubenga katika nini? Katika cheche. Basi ya Mubenga kweli hii ni cheche.
Mbaruku Issa Oga amezaliwa Kinondoni Kisutu, mtaani kwetu hapa, na mimi ni katika watu kumlea, nilimlea sana, ila kitu kimoja, Mbaruku Issa Oga amejisahau. Kwa kujisahau vipi? Hayuko karibu na watu, yeye sasa hivi amekuwa matawi ya juu.
Sasa akija huku anachagua tu kuwasalimia. Mimi binafsi yangu siongeagi naye. Hana mafanikio yote aliyofanya.
Kuna watu ambao walikuwa nao sasa hivi yeye haongei nao, anaona kama sijui kitu gani.
Asalimii. Asalimii watu kabisa, tena sisi watoto wa kike ndo kabisa. Anatunyali hatari.
Na sisi kama vijana pia tunamtenga kwa sababu kutoka pia sio ndio swala kama yeye katusua maisha au kuna kitu ambacho anakipata kikubwa. Sisi pia tuna mengi ya kumwambia kama ndugu yetu, na anapotukuepa na sisi pia tunakaa mbali naye. Kikubwa ninachoweza kumwambia mshikaji wetu kama ndugu yetu, anafeli.
Mtu fulani hivi yani ambaye mtu kama ana majivuno fulani. Akija ukipita akija huku mziki mkubwa kwenye gari nini yani hivyo. Hakutatu maskani atoe yai wala nini.
Sasa nachomshauri Mbaruku Issa Oga, nyie mnamuelewa kwa jina la Mubenga. Mimi namuelewa kwa jina la Mbaruku Issa Oga. Arudi mtaani, awe karibu na vijana wenzie, awe karibu na wale walikuwa wacheza show wenzie, tuendelee na maisha yale yale ambayo tulikuwa nayo.
Mimi nasema naweza kusema hajatoka, sema ndio kaonesha mwanga fulani kutokana anajulikana kazi zake anazofanya na kila kitu. Lakini kwa vijana na jinsi long time tulikuwa tunaishi naye, tunakaa naye mtaani hapa, yeye kazaliwa hapo na kila kitu, wote hamna mtu anamjua. Lakini sasa hivi uko wapi?
Kuja penye huku kwa nadri. Simuonioni sana mimi.
Ina maana hana mawasiliano mazuri na wananchi.
Mubenga mimi sina cha kumshauri kikubwa zaidi, hichi kidogo nitakachomshauri naomba akisikilize, na hata asipokifanyia kazi ni yeye pia na ubongo wake. Mubenga aangalie nyuma alikotokea na atazame wapi anapoenda na ajue wapi alipo. Maisha yako hivyo yani. Maisha yanamchagua mtu afu yanamtupa mtu muda wote.
Hai bana, asante sana kwa wewe ambao unaifuatilia program right now. Asante sana kwa ambao umeifuatilia show, umetweet, umeshare chochote kwenye mitandao yako kuhusiana na ENewz and you be like, yo, Sam is on TV. Na kushukuru sana kwa kufanya hivyo. Ni time ya Hala 5, right? Yes, I know you're gonna like this kwa sababu you see yourself on TV. Kwa hapo umetuma picha zako kupitia 0787633313 na kushukuru sana kwa kufanya hivyo. Pia tupe location yako tuje tukufanyie nini? Cheche, right? Hala 5, enjoy. Au sio? Kama vipi? Asante sana pia kwa Coca-Cola. Mimi ni Sam Misago and I'm out. Hala 5.
Yeah, it's your boy Young Killer hapa, Msodoki handsome boy sio na matunzo, zombi mwenye sura nzuri, moto unaowaka kwenye maji, flow matunzo zero unit CEO. E bwana, unaangalia EastAfricaTV, ENewz. Cheche, usiondoke. Mashuti yanaendelea. Baba.
You're listening to someone no fellas, it's time for Hala 5. It's Petro Julius Madebe kutoka pande za Kibaha kwa Matias, anawapa tano wanaye wote wa Tabora na mama yake Robina Stanislaus. Keep it 5. Freddy tokea pande za Moro Town, nimechill na wanangu wanaangalia ENewz ya EATV. Anamaliza na Christopher from Airport Dar es Salaam, anawapa gwara washikaji zake wote wa Iringa. Nikizikunja tatu zinakuwa zimetosha for day. Endelea kutuma picha kali na video za Hala 5 kupitia email ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Till tomorrow, it's gonna be your turn. Jamal, the point 5.
ENewz.